Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, siku nyingine tena tumefika hapa katika kituo hiki cha afya cha SMV kilichopo Ilala Bungoni, Dar es Salaam, Tanzania. Kishki TV tumekuwa na mwendelezo wa kuja hapa mara kadhaa kila tunapopata taarifa kuhusiana na wale wajawazito ambao wamejifungua kufuatia ile ofa ya wajawazito 100 ya kujifungua bure katika kituo hiki cha afya. Utakumbuka ofa hii ilitolewa hadharani siku ya mashindano makubwa ya Qur'ani barani Afrika, mashindano ya 22 ambayo yalifanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania, na mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Sheikh Nuruddin Kishki ndiye ambaye aliweza kutangaza hadharani ofa ya wajawazito 100 kuja katika kituo hiki cha afya kujifungua bure kabisa. Masharti ni watu kufika hapa kujisajili na kisha waweze kuingia katika ofa hiyo. Na mara kadhaa tumekuwa Kishki TV tukija hapa na tukikupa taarifa kuhusiana na wale ambao tayari wamejifungua. Hii leo tumefika hapa kwa sababu tumepata taarifa tena kuna mwingine amejifungua, ambapo idadi inasoma sasa tayari ni watoto watano wamekwisha zaliwa, kwa maana pia tunaweza kusema wajawazito watano wamefanikiwa kujifungua, hivyo kuwa wazazi watano. Tutakwenda kuzungumza nao kwa maana kumsikiliza huyo mzazi vile ambavyo hali yake ilivyo sasa hivi na mchakato ulivyokuwa kuanzia anafika mpaka sasa hivi, lakini pia hata muhusika kwa maana mkunga ambaye amehusika aidha kumzalisha ama ndiye ambaye yupo katika shifti muda huu aweze kutuambia mambo yalivyokuwa mpaka akaweza kujifungua. Karibu uwe nasi uweze kufahamu kile ambacho kinajiri hii leo hapa katika kituo hiki cha afya cha SMV. Mimi ni Abdullahi Mashi, tuwe pamoja. Na mtazamaji, tumefika hapa juu na moja kwa moja kabla ya kwenda kuzungumza na aliyekuwa mama mjamzito, sasa hivi tayari tunasema ni mzazi, ni bora tukazungumza kwanza na mkunga hapa katika kituo hiki aweze kutuelezea vile ambavyo walimpokea mzazi huyu, na atueleze pia hali yake ikoje na namna ambavyo mchakato mzima ulikuwepo kuanzia alivyokuja mpaka baada ya kufanikiwa kujifungua.
Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Joha Hassani, ni muuguzi mkunga. Jana tarehe 6 mwezi wa 7 saa 5 asubuhi tulimpokea Mwajuma Abdalla Mzee. Huyu mama ni mjamzito, alikuwa na mimba yake ni ya 4, kazaa mara 3, watoto waliokuwepo ni wawili. Alijifungua kwa siza jana saa 10:36. Mtoto wa kiume. Mtoto wake yuko vizuri, ananyonya, na mama mtu na yeye yuko vizuri, anaendelea na dawa zake za post-op pamoja na mazoezi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, wote ni wazima wa afya. Kwa hiyo kama tutahitaji kwenda kumuona mgonjwa wetu, yupo wodini, tupo tayari kwa kwenda kumuona.
Na mtazamaji wa Kishki TV, tayari tumefika hapa katika kituo hiki cha afya cha SMV kilichopo maeneo ya Ilala Bungoni, Dar es Salaam, Tanzania, na tupo floor ya juu ambapo ndio tunakwenda kuzungumza na huyu mzazi ambaye tumepata taarifa zake amejifungua. Tukwenda kuzungumza naye tumsikie yepi ambayo anayasema kuhusiana na taasisi Al Hikma Foundation kwa hichi ambacho wamekifanya kwao, lakini pia ana lipi la kuzungumza kuhusiana na mazingira, hali ya kituo hiki cha SMV, huduma zake zikoje, lakini kubwa pia aweze kutueleza hali yake na hali ya mtoto. Endelea kufuatana nasi mtazamaji. Asalamu alaykum. Vipi hali? Asalamu alaykum.
Mimi naitwa Mwajuma Abdalla, natokea Tandika, Maguruwe kule kwa Mpogo. Nilisikia hii taarifa uwanjani, kuna ndugu zangu walienda, walivyorudi wakaniambia. Na mimi siku ile ile nikafuatilia. Kufuatilia nikaambiwa nije siku ya pili. Nashukuru Mungu nilipokuja siku ya pili nikapewa habari kama hii taarifa ipo, kuna vigezo, utapigiwa simu. Haya. Basi nikasubiri simu, nikapigiwa vigezo vinavyotakiwa, nikavifuatilia pale, nikarudisha vigezo hapa hospitali, nikawa mtu wa 11 mimi kwenye hii taarifa kuipata.
Basi nikaanza kliniki hapa mpaka siku ya kujifungua. Nimejifungua salama, nashukuru Mungu. Huduma zao ni nzuri, manesi wa hapa, madokta wote wako vizuri. Nashukuru sana. Naishukuru sana taasisi ya Al Hikma Foundation, Allah awalipe kheri za dunia na akhera kwa msaada huu walotupa.
Na mtazamaji wa Kishki TV, haya ndiyo ambayo yamejitokeza katika siku hii ya leo katika kituo hiki cha afya cha SMV hapa Ilala Bungoni, Dar es Salaam, Tanzania, ambapo tumeshuhudia mtoto wa tano sasa katika ile ofa ya wajawazito 100. Tayari watano wamekwisha fanikiwa kujifungua, na tumeona wapo ambao wamejifungua kwa operation na wengine wamejifungua katika njia ya kawaida. Hawa watano inamaanisha kwa mujibu wa ofa ambayo imetolewa na taasisi ya Al Hikma Foundation na mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Sheikh Nuruddin Kishki, inafanya idadi kusomeka 95 ndio ambao umesalia. Lakini mara ya mwisho tuliwahi kuzungumza na mmoja kati ya wahudumu hapa, Madam Jamila, alituambia idadi ya watu waliosajiliwa ni takriban 33. Hii inafanya kwamba bado kuna nafasi nyingi zimesalia kwa watu kuja kujisajili. Kama Mwana Kishki TV, wito wangu kwako mtazamaji, hasa wale wakazi wa Dar es Salaam ambao hawana uwezo, ni vyema wakaitumia fursa hii kwa sababu bado nafasi zipo. Ofa imetolewa ya watu 100, ndio kwanza watano tu wamejifungua na watu 30 na something tu ndio ambao wameweza kujisajili. Kwa hiyo masharti ni kufika hapa kwa ajili ya kujisajili ili uweze kuingia katika orodha ya wale ambao watakuwa wanasubiri ile ofa ya wajawazito 100 kujifungua katika kituo hiki. Leo tumeshuhudia mtoto mwingine watano ameweza kuzaliwa katika kituo hiki cha afya cha SMV. Kutoka hapa sisi hatuna la ziada, tuwashukuru wote. Shukrani sana kwa cameraman Khatibu Jafar. Mimi naitwa Abdullahi Mashi, tuwapenda wote kwa ajili ya Allah, tuwatakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.